Ah, mpenzi wangu Elena, hivi unafikira gani juu yangu?
Kuhusu nini?
Elena, unafikira gani juu yangu?
Nakupenda sana mpenzi wangu, ila changamoto ipo kwa kakaangu, ananibana sana mpaka kiasi cha kwamba nakosa nafasi ya kukutana na wewe. Alafu uniamini mpenzi wangu, ondoa fikira na potofu juu yangu.
Nisikie mpenzi wangu, nakuamini, sina wasiwasi na wewe, ila shika hichi, kitakusaidia kwa siku mbili tatu.
Moyoni, kisa cha mapenzi yaliyogeuka maumivu. Gharama, gharama.
Unajua nini bro? Sema bro, ujue mchongo wa moja mbili tatu bro, unajisahau ujue. Hapo unajizima data kabisa, ni kwamba ushasahau kwamba umeoa. Unakuwa unajizima data d d d, sio? Hebu chukulia wapigo unazofanya wewe, matendo unayofanya wewe, sio? Mchongo wa mwisho akafanya shemeji, sio? Inakuwa inarusha, sio? Alafu tena mchongo wa mwisho sio tengerusha, mchongo wa mwisho ni dhambi, alafu dhambi yenyewe mwanangu haifutiki kizembe hata kidogo.
Nakuelewa sana mdogo wangu, kwani hata mimi najitahidi sana niache, maana hata dhamira yangu inanisuta, ila
Ila nini? Wote ongea nini ueleweke, na kati mchongo wa moja mbili tatu unajiendekeza. Michezo gani sio achika hiyo? Unarusha au sio? Hivi unajua gharama ya dhambi wewe? Oa dhambi usichukulie kama hivyo unavyochukulia baridi, ujue mchongo wa mwisho. Oa dhambi ni kitu kingine, alafu kufutika ni ngumu sana katika maisha ya kweli. Oa bro unarusha ujue.
kukupa nafasi ya kukusikiliza haimaanishi ya kwamba ndio unipande kichwani. Mimi ni kaka yako na nitabaki kuwa kaka yako.
Ah, una ile bro nini utabaki kuwa bro, yani bro fanya mambo ya kichafu ubaki kuwa bro au sio? Ah, unarusha au sio? Sema sasa sikia nikuelekeze, sio? Yaani mchongo wa mwisho mimi nakuheshimu kinyama ni sio, lakini sio nafeli. Yaani kwa mchongo wa mwisho, yani kwa sisi masinsera sio? Unaweza kumwambia mtu kubwa jinga kama
Shut up!
Sasa mwanangu Jenifa, utakaa hivyo kila siku mpaka lini?
Mama, nitakuwa sawa tu wala usijali. Hivi haya aliyofanya mkwe wako, unaona yapo sawa kweli? Yaani kosa alifanya yeye, bado nije kuhukumiwa mimi. Unaiona ipo sawa hiyo? Mimi sijapenda.
Sasa mwanangu, utafanya kitu gani sasa hivi? Hayo tumetoka kuyamaliza juzi tu hapa. Leo utafanya kitu gani unachotaka kukifanya wewe mwanangu?
Ni sawa mama unachokisema, lakini mimi nafsi yangu inaniuma. Yaani kosa amelifanya yeye, bado nimekuja kuhukumiwa mimi. Na wewe mama yake hataki kabisa kunisikiliza mimi, ila yupo upande wa mtoto wake. Ila hapo tambua kosa anao mwanae, sio mimi.
Sasa mwanangu, hilo ulilofikiria, sasa subiri nikupe wazo. Anayeua kwa upanga na atakufa kwa upanga. Mwendo ni ule ule. Kama wao walianza, basi sisi tutamaliza.
Sawa mama, nimekuelewa. Sasa hapo unanishauri vipi mimi kama mtoto wako? Nifanye nini mradi niepukane na hii hali? Nachoka mama yangu.
Utafanyaje tena mwanangu? Na babako ndo alitaka. Hata mimi niliyafikiria na nikajua kabisa mwanangu anapokwenda hata sio sehemu salama, lakini nilivumilia kutokana na babako ndo alitaka.
Sawa mamangu, nimekuelewa.
Wewe siku nyingine ujue mipaka yako. Mimi ni kaka, wewe ni dogo. Kila mtu abaki kwenye nafasi yake. Pumbavu wewe.
ah. Yaani kwa sababu we bro nini mchongo wa moja mbili tatu ukosei au sio? Yaani bro unaelekezwa ukweli, maisha kweli bwana, kuwa hivi unaleta hizo au sio? Alafu mchongo wa mwisho unakuja unanitisha unanipiga kibao au sio? Hujui kwamba siri zako mimi ndo nimeshikilia kila kitu, yani najua kila kitu mambo yako yote. Yaani kwamba mimi nikinyanyua mguu wangu hapa nikienda kwa shemela naenda katawaya. Sio hasa michongo kama hiyo haifai kutokana mimi ni ndugu yako.
Lakini mama, jaribu kukaa na mume wako.
Mume wako kipelepele kama mchuzi wa tembele, mimi ananikera.
Huko kwa mume wangu tena unakwenda mbali, usimtukane mume wangu. Rudi huko huko kwa huyo bwana wako.
Sasa tuachane na hayo. Nataka nikupe ubuyu.
Haya, nipe.
Sio nikupe ubuyu una kifua au tu nataka nikupe ubuyu?
Hivi mwanangu, miaka yote hiyo nilokaa nisio na kifua ndio uniulize wewe leo na kifua?
Ah, bado uchelewe afu ile pesa shoga yako kuja kwenda kumwambia bure nikaonekana mbea. Haya. Shoga yako Mashua kafumaniwa jana. Taarifa hiyo unayo?
Kafumaniwa na nani?
Ndio kafumaniwa. Ndio yule baba wa kule chini. Haya. Na usikute hiyo mbinu yote umempa wewe. Maana wewe mamangu mimi nakujua uchelewi wewe.
Wewe shika adabu yako wewe mtoto wewe. Mimi nina uwezo wa kumpa mbinu kama hiyo? Alafu sikiliza nikwambie. Unajua usinitanie wala usinichekee. Mimi mtu mzima ujue. Na mambo ya ombeombea mimi sina.
Kwanza mama usinifurahishe. Mambo umbe hauna.
Ah. Sasa wewe utaniambiaje kwamba mimi yule nimpe mbinu zote? Na wakati yeye yupo kwake na mimi nipo kwangu.
Usiku umetanda kimya mtaa mzima, lakini mioyo inalalamika pole pole. Kihangaiko analia moyoni, kisa cha mapenzi yaliyogeuka maumivu. Usiku umetanda kimya mtaa mzima, lakini mioyo inalalamika pole pole. Kihangaiko ana
Katika siku unatakiwa kuniacha, basi ni leo. Soaz, niko out of mood.
Mke wangu, unazungumza kuhusu out of mood. Kumbuka hii ndo mida mizuri, anga limetulia, ndege wamelala, hakuna kitu chochote, hata wanga wenyewe pia wamelala. Hii ndo mida mizuri ya mimi na wewe, wawili wapendanao, kufanya kile kitu ambacho wamehalalishwa na Mwenyezi Mungu. Yaani tunasema mkongondo time. Emfanye hivyo basi.
Hivi Kihangaiko, wewe mbona mbinafsi sana? Yaani unataka mambo yako tu yaende, ila mambo yangu hutaki kabisa yafanikiwe. Eti mikongoto time. Hivi toka lini nakwambia habari ya hela kwamba unipatie pesa, lakini uko busy tu, ila kwenye mikongoto ndo unazingatia vibaya. Sasa sikia, hiyo mikongoto unaisema wewe utakuwa unasikia kwa jirani, lakini kwangu sahau kuhusu hiyo.
Ah, nisikize mke wangu, nakumbuka vizuri sana na wala sijalipuuzia hilo. Uliponiambia tu na mimi nikamfikishia bosi, na uzuri zaidi bosi kakubali na ameridhia. Ameniambia kesho asubuhi nitakapowasili kazini atanipatia hiyo pesa. Kwa hiyo ondoa shaka juu ya hilo. Kwa kama nikienda asubuhi nikapata hiyo pesa, kesho hata hiyo pesa, ina maana atakavyorudi usiku sasa au jioni ya kesho, ah, mbona tutacheka kizungu.
Hayo sana mambo nataka mie.
Mm.
Sio nakwambia pesa utakila mikongoto sasa. Haya.
Ah. Mbona unataka kwenda king'ombe ng'ombe mami? Punguza uzito basi. Yaani namaanisha, umeona ilivyovaa sio katika vitu vyetu au sio muda wake.
Kitunguu, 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 kwani una tatizo gani? Mara nimekuita sana zaidi ya mara tatu na hujaitika. Kubwa kuliko unalia. Kipi ambacho kinakusibu hadi umekaa hapa peke yako saa hizi hapa unajiliza?
Ni stori ndefu sana Stumai, ila kiufupi napitia kwenye wakati mgumu sana kiasi kwamba hata nikidondoka sioni hata pa kudondokea. Yaani maisha yangu ni ya shida tu. Please, niache mwenyewe, wewe nenda tu Stumai.
Nawezaje kuondoka na nikakuacha na hali kama hiyo? Na unajua kabisa mimi wewe ni rafiki yangu kabisa, na kuachaje hivyo? Alafu huwezi jua Mwenyezi Mungu akupangia nini. Matatizo kaumbiwa binadamu. Hata hivyo, unapoona kiza kinatanda, jua ni ishara za mapambazuko.
Sawa, nalitambua hilo Stumai, ila viatu navyovaa mimi nikukupa uvae wewe, na hakika hutotembea, maana mguu wangu mimi na wa kwako haufanani.
Najua, lakini hujanifungukia ni nini ambacho kinakuumiza wewe.
Tatizo ni shangazi.
Shangazi?
Ndiyo Stumai.
Kafanyaje shangazi yako?
Tade,
Vipi tena sweetie? Mimi na tumeshamalizana ndani.
ni kweli tushamalizana, lakini baadaye usisahau kuja, nitakupa vitu vizuri hujawahi pata.
Usijali. Najua miziki yangu naijua. Wacha niende nikajikoki. Nikirudi wewe mwenyewe utafurahi.
Tunguu, Tunguu,
Naam aunti.
wewe chukulia kama mimi bibi yako, si ndio? Eh? Kwa nini toka nakuita huko hapo tu uitiki? Una shida gani?
Nilikuwa busy na kazi anti, kwa hiyo sikukusikia.
Sasa basi, nakupa onyo, ole wako uje unyenyue huo mdomo wako umwambie mjomba wako juu ya kile ulichokiona. Kitunguu, nitakachokuja kukufanya hautakuja kuamini.
Lakini shangazi,
Lakini nini Kitunguu? Yaani hapa hamna discussion, umenielewa eh? Yaani hapa ni kufanya kile nilichokwambia, yaani ni matekelezo tu ndio yanayohitajika. Hicho kichwa chako kitakuwa ni halali yangu endapo kilopoka chochote kumwambia mjomba wako.
hapana shangazi, mimi sijaona chochote, na kingine sitomwambia chochote mjomba, na kuahidi kwa hilo shangazi.
Vizuri sana kama umenielewa. Nafurahi kwa kuwa umenielewa. Kaendelea na majukumu yako.
Ni hivyo.
Pole sana na kuhurumia sana, ila jua Mwenyezi Mungu yupo karibu na wewe. Kikubwa kuomba dua basi, Mwenyezi Mungu atakuongoza kwa yote. Acha kulia,
Mbona kwangu mimi napiga hatua ndefu sana, kuna wengine wanapiga hatua fupi. Kwa nini mimi za kwangu ziwe ndefu? Ina maana Mungu mimi anioni?
acha kulia na acha kuhuzunika sana. Alafu tuondoke, hii sio sehemu sahihi ya wewe kukaa hapa na kujiliza.
Ina maana mimi ndo wakuteseka peke yangu hapa duniani, si ndio Smile?
Nyamaza, tuondoke.
Hii sio sehemu sahihi, maana unakaa hapa unalia lia hivi.
Wewe ni mwanamke mzuri sana katika ulimwengu wa macho yangu. Hivyo basi, naomba unipe nafasi niwe tulizo la moyo wako.
Astaghfirullah. Hakika Ibilisi ana wafuasi wengi sana. Allah aendelee kutulinda na kutupigania pia dhidi ya maasadi kama wewe.
Kwa nini unasema hivyo?
Allah anasema usikaribie zinaa, maana zinaa ni uchafu na ni njia mbaya kabisa.
Hii sio zinaa, bali huu ni upendo.
Ishia hapo hapo. Kama kweli una malengo na mimi, fuata utaratibu na sio kunisimamisha barabarani.
Nisikilize. Allah anasema oweni wanawake mnaowapenda. Mimi nimekupenda wewe na ndio maana nimekufuata, nimekueleza.
Na mimi ndio nimekwambia kuwa kama kweli una malengo na mimi, sitaki unisimamishe barabarani. Niache niende.
Hivi unajua thamani ya elimu wewe? Na unajua kaka anatumia gharama kiasi gani kukusomesha wewe? Na wewe muda wote unaendekeza tu mambo ya kipuuzi, mambo ya wanaume tu.
Ama kweli aliwazalo mjinga ndilo linalomtokea, na hilo unaloliwaza wewe silo linaloliwaza mimi. Kingine, uamuzi ni wako, ila kabla hujachukua uamuzi wako, kumbuka nina siri zako nyingi sana nimebeba kifuani kwangu.
Na hili swala siwezi kulikalia kimya, lazima nimwambie kaka.
Sawa, ila kumbuka anayetoboa naye pia hutobolewa.
Kitunguu, Kitunguu, wewe Kitunguu!
Naam anko, shikamoo.
Mjomba vipi, unakumbwa na nini kwani? Maana nimekuita zaidi ya mara tatu, lakini naona unaenda tu.
Hapana anko, sema nilikuwa nawahi kwa rafiki yangu kwenda kujisomea kwa sababu kesho tuna mitihani.
Oh, sawa. Hata hivyo performance yako imeshuka sana, sio kawaida. Hebu niambie mjomba, nini shida? Nini hasa ambacho kinaukumba? Au haupo sawa pale nyumbani na shangazi yako anakunyanyasa, hupati malezi yaliyokuwa bora? Niambie, mimi ndo mjomba wako.
Wewe chukulia kama mimi bibi yako, si ndio eh? Kwa nini toka nakuita huko hapo tu uitiki? Una shida gani?
Nilikuwa busy na kazi anti, kwa hiyo sikukusikia.
Sasa basi, nakupa onyo. Ole wako uje unyenyue huo mdomo wako umwambie mjomba wako juu ya kile ulichokiona. Kitunguu. Nitakachokuja kukufanya hautakuja kuamini.
Kitunguu, wewe Kitunguu wewe.
Hey! Mjomba, kuhusu nyumbani, mimi na shangazi tunaishi vizuri tu, na kuhakikishia sitopata malezi kwa mtu mwingine yoyote, ila shangazi tunaishi vizuri tu.
Nilijua tu kwa sababu mwanamke niliyemuoa ni mwanamke toleo la kwanza. Ananipenda, lakini pia anapenda ukoo wangu, anapenda familia yangu. Kwa hiyo natarajia upate malezi yaliyokuwa bora zaidi. Kwa kama kweli umesema anakupenda, kama kweli anakuheshimu, unapata malezi yaliyokuwa bora, jukumu lako ni kumheshimu, kuacha dharau. Kama ambavyo unaniheshimu mimi, ndivyo ambavyo natakiwa umuheshimu na shangazi yako. Sitopenda hata siku moja nije kupokea malalamiko kuwa unamdharau ama unamtolea maneno ya kejeli. Mjomba, hatujakulea hivyo hata siku moja. Unanielewa mjomba eh?
Ondoa shaka kwenye hilo anko, maana wazazi wangu wamenilea vizuri sana, na wewe pia anko unanilea vizuri. Kwa hiyo sitogombana na shangazi na hakuna baya lolote utakaolisikia kutoka kwangu juu ya shangazi. Kwa hiyo anko, Ondoa shaka kabisa.
Alimpa mkewe mapenzi bila hila, lakini gizani kulikuwa na siri nzito. Tadei akatembea naye bila huruma. Mitaa inajua, ila yeye alichelewa kusikia. Rafiki wakanywa